Ya channel yetu pendwa ya Elly Media, kazi yetu ni ile ile tu kukuletea mataarifa fulani hivi ambayo umekuwa unastahili kuyapata. Mapema leo tumeweza kufunga safari mpaka maeneo ya huku Riverside. Tumekuja kumsikiliza dada fulani hivi ambaye ana mkasa, atakuwa tayari kutushirikisha kuanzia A mpaka Z. Lakini mwishoni mwa video hii tunaomba usisahau kutuwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutishia kinoma noma. Bwana dada, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Jema.
Ongeza sauti kidogo. Mbona energy iko chini dada?
Niko poa?
Uko vizuri eh? Haya, poa poa. Tumesikia kwamba kuna mkasa fulani hivi ambao umekukuta na tumefunga safari mpaka hapa nyumbani kwenu. Hapa kwa baba na mama eh?
Ndiyo.
Tunataka tushirikishe from A to Z. Kwanza kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Elly Media, unaitwa nani?
Joyce.
Una Joyce, kwa sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
29.
Una umri wa miaka 29. Sasa tumesikia kwamba kuna mkasa wako ambao ulikukuta maishani na nini, na of course tumesikia ni mkasa kidogo ambao ni wa kusikitisha na pengine kuweza kutisha kwa namna moja ama nyingine. Ilikuwa vipi dada yangu?
Mwanzo
Ndio.
nilikuwa ninakaa peke yangu nyumbani hapa hapa hapa.
Ndio. Ndio.
Nikakutana na kijana mmoja ambaye baadaye tulikuja tukafunga ndoa tukaishi pamoja mpaka
Ngoja kwanza kidogo hapo. Ulikutana na kijana mmoja, mlikutana katika mazingira yapi? Mazingira yalikuja kujaje hadi ya kufunga ndoa na vitu fulani kaa hizo? Kwa faida ya mtazamaji kabla tuweze kwenda mbali.
sehemu ambayo tulikutana katika mazingira ya kanisani, kwa sababu mimi nilikuwa nasali pale pale, alikuwa nasali pia.
Ndio. Ndio.
Kwa
Kwa maana hiyo wewe ni muumini wa dini ya Kristo na yeye pia alikuwa ni muumini wa dini ya Kristo eh?
ndio.
Ndio. Sawa. Mkakutana vipi kanisani sasa? Mipango ya urafiki kaanza vipi? Hebu tuelezee hapo.
Mimi kanisani kama kawaida naenda kwenye ibada zote hivyo na nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulikutana kule kwa mara ya kwanza, tumesalimiana, tumefahamiana, baadaye tukawa karibu zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Tukawa tunasindikizana tukitoka, tukienda, tunapitiana hivyo.
Na kwa maana mkitoka kanisani mnakuwa mnamsindikiza au
Yaani tunakuwa pamoja.
ndio. Ndio urafiki wenu ukaanzia hapo.
Tulianzia pale, tukawa karibu zaidi.
Ndio.
Mpaka mwisho wa siku ndio akaja na mengine.
Sawa. Kabla hujafika mbali tena, huyu labda alikuwa ni kijana wa namna gani kipindi ambapo ulikuwa unamuona pale kanisani? Alikuwa ni kijana mwenye tabia zipi?
Alikuwa ni smart kama watu wengine wema wote wanavyoweza kuwa.
Ndio. Ndio.
Alikuwa hivyo.
Alikuwa ni smart kama ambavyo umesema. Ikawa vipi sasa mpaka mkafikia kwenye hatua ya kuwa wapenzi na huo mkasa uliokukuta ikaendelea vipi hapo tuweke sawa.
Yaani hatukuwahi kuwa wapenzi.
Ndio.
Yaani yeye alikuwa ni rafiki yangu. Urafiki ukaendelea mpaka siku ambayo yeye alinifuata akanipropose kwa habari ya uchumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukawa tumeongea, nikamuuliza uliza hapo, akawa amenijibu. Maana nilimuuliza kwamba nini ambacho kinamfanya yaani aje kuniona mimi.
Ndio.
Na akasema ameniangalia for long hivyo, amenifuatilia, ameona ni mtu sahihi kwake.
Ndio.
Alikuja direct kwa ajili ya swala la ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hakutaka mwanze longolongo hapa katikati, mara kwanza kudate na nini, akaja moja kwa moja kwa ajili ya kutaka kukuoa.
hapana, alikuja moja kwa moja kwa ajili ya swala la ndoa.
Ndio. Ndio. Sawa. Na baada ya kukwambia kwamba mnataka muoane ikawa vipi hapo?
Baada ya kuniambia swala la ndoa, ameniambia mara nyingi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaa nimekaa muda kidogo mpaka siku nakuja kufanya maamuzi, nifanye maamuzi mwenyewe.
Ndio.
Nikaa nimekubaliana naye kwa sababu yaani ya kuonesha kutaka mahusiano mengine haya ya kimapenzi, kama labda amekuja for sex, amna.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amekuja direct. Kwa baada ya kukubali pale, tukaishi katika uchumba ambao uko strong.
Ndio. Ndio.
Mimi nikaambia nyumbani, yeye akaambia kwao.
Kwamba ukamwambia nyumbani kwao kwenu kwamba nimepata mtu, na yeye akamwambia nyumbani kwao kwamba amempata mtu. Sawa.
Baada ya pale hatuku take time, akawa amenipeleka kwao.
Ndio. Akakupeleka mpaka nyumbani kwao kukutambulisha kwa maana hiyo.
Kwa wazazi wake.
Sawa.
Baada ya pale likafuata swala la pete.
Ina maana akaja kukuvisha mpaka pete ya uchumba sasa. Na kabla hujafika mbali, nyumbani ulivyowaambia kwamba nimepata mtu ambaye nahitaji kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, Walilipokea vipi labda
Walilipokea vizuri, japo walitaka wamuone mtu aje afu afate taratibu zote za
ambayo unataka kufunga naye ndoa za maisha huyo mtu husika, eh?
yes.
Sawa. Kwa hiyo ndio.
Kwa akafanya hivyo. Alifanya kila kitu mpaka alilipa na mahari pia hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tulipomaliza swala la pete hatukukaa muda, kwa sababu hakuwa na maisha mabaya.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ni anasta.
Alikuwa na kipato kizuri, eh?
Yes.
Sawa. Kwa hiyo baada ya uchumba ndo zikafuata taratibu za kufunga ndoa.
Yes, tukafunga ndoa ya kanisani.
Ndio. Ndio.
Hasa pale baada ya ndoa sisi hatukuwahi kuishi, kama nilivyosema mwanzo, hatukuwahi kuishi katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo hamna kitu tuliwahi kufanya tofauti na friendship wakati tukiwa kwa courtship.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya ndoa akawa ameandaa mahali ambapo tulitakiwa kwenda kupumzika baada ya ndoa sisi kwa mara ya kwanza.
Mm. Mm. Ndio. Sawa sawa. Kabla hajafika huko mmefunga ndoa, kabla hajafika huko kutuelezea kilichotokea kwenye honeymoon mpaka haya matatizo akaja kutokea yote, labda ndoa yenu ilikuwa vipi na nini ilienda poa au ilikuwa labda ina vikwazo hapa katikati? Hakuna kitu chochote ambacho kilitokea labda kibaya kwenye ndoa, vikwazo na hapa na pale, au ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo kipindi cha ndoa labda?
Ndoa imekuwa na tatizo, ila tatizo lilianza siku yetu ya kwanza ya ndoa, yani pale honeymoon.
Na pale ambapo baada ya kumaliza ndoa sasa ndo mnaenda kuanza maisha yenu ya ndoa rasmi.
Tatizo lilianzia pale.
Ndio, ndo tatizo gani sasa? Hapo ndo tunapataka uweze kutuelezea ni kitu gani ambacho kiliweza kuhappen.
Yaani mimi nimeishi kiuaminifu kabisa katika uchumba.
Ndio.
Na ni ile siku ambayo baada ya ndoa tulipoenda kule honeymoon, nikawa na imani kabisa kwamba sisi tunaenda kuanza maisha mapya ya ndoa
Ndio. Ndio.
na kila kitu kitaenda sawa, yani tunaanza sisi ukurasa wetu mpya.
Ndio. Ndio.
Na kuenjoy mapenzi.
Ndio.
Lakini sasa baada ya kufika kule haikuwa hivyo. Hiyo siku ya kwanza honeymoon tulidumu mle kwa siku 3.
Ndio. Na si ndio.
Siku ya kwanza
Wewe pamoja na mume wako ndani ya honeymoon hiyo ilikuwa ni chumba labda kipo closed au ilikuwa ni sehemu ambayo ni open mnamaliza mnarudi nyumbani, ilikuwaje?
no, sehemu yani tulienda hotel, sehemu tulikaa kule kule hizo siku zote 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ambao hiyo ndio siku ya kwanza tumefika kule, mwenzangu akasema kwamba yani alikuwa anaumwa, alidai hivyo.
Ndio. Mm.
Anaumwa tumbo, hajisikii vizuri.
Ndio.
Tulilala siku ya kwanza.
Ndio.
Siku ya pili mgonjwa, tulilala.
Mm.
Siku ya tatu
Ngoja kidogo, twende taratibu. Unaposema tulilala unamaanisha nini? Kwa sababu kwa kawaida hata kama ingekuwa ume mngelala, ilikuwa kwaje hapo, labda kwa faida ya mtazamaji?
yani
Yaani siku ya kwanza.